إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله أن نكون من أهل النار، اللهم آمين. أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، وأوصيكم بذلك أيضا من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة ومتعددة ومتنوعة. منها يقول الله تبارك وتعالى جل جلاله: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile ni kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo katika mafanikio na ndiyo katika maisha yetu ya hapa duniani na maisha ya kaburini na kesho akhera yamejengewa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika muhadhara wetu wa siku ya leo ambao ni endelevu, tulishaanza na tulisema angalau tupeane kwa ujumla wake biduni tafsil, bila ya ufafanuzi sana, na tukasema tutumie risala ya Sheikh Dr. Nasir bin Abdul Karim Al-Aqil ambaye ameita Mujmal Usul Ahli Sunna wal Jamaa fil Aqida, yani mkusanyiko wa misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa fil Aqida, katika itikadi. Na tuliona haya ni muhimu kuyazungumza, ni muhimu kuyafikisha kwenye jamii na watu waweze kurudi katika njia ambayo ni sahihi, na pia mtu aweze kujitambua na kuweza kuona kwamba alipo yuko sahihi au hayuko sahihi, na kama hayupo sahihi afanye nini ili aweze kuwa katika sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo hichi kitabu kimeshereheshwa na mashekhe wengi, akiwepo Al-Fauzani na mashekhe wengine wakubwa wakubwa, lakini sisi hatuingii kwa ndani sana kwa levo zetu, tutapitia tu yale ambayo yameelezwa na shekhe ili angalau tuweze kupata kile kilichokusudiwa kama misingi. Na nitapenda nipite kiharaka haraka katika yale ambayo tuliyafanya katika muhadhara uliopita, kwa sababu kuna wengine ambao hawakuhudhuria lakini leo wapo. Inawezekana bila kupata mukhtasari uliopita ikawa kile kinachokuja usiweze kukielewa. Kwa hivyo shekhe huyu ameanza na jambo la kwanza kabisa kwa haraka haraka, al-aqida, kwamba lughatan aqida ni nini? Akasema min al-aqdi wa tawthiqi wal ihkam warabiti biquwa. Kwa hiyo al-aqida kilugha ni kile ambacho kinafungwa, na hasa hasa kinakusudiwa kile ambacho kinafungwa katika moyo wa mtu, kwa nguvu kwamba huyu mtu ana itikadi fulani, na hakuna mtu anaishi bila itikadi. Iwe itikadi hiyo ni sahihi au sio sahihi, lakini kila mtu anaishi kwa itikadi. Kwa hiyo ima kusimamia jambo fulani, kuhukumu kwa jambo fulani, kufunga katika moyo wako mambo fulani. Na istilahan kisheria anasema al-imanu lijazimu billadhi la yatataraqu ilayhi shakku lada mu'taqidihi, kwamba aqida ni imani ambayo ni ya moja kwa moja, ambayo haingii au haiingiliwi ndani yake na shaka kwa yule mwenye kuitakidi, kwamba yule mwenye kuitakidi, mwenye kuwa na itikadi hiyo, hawi na shaka na chochote, kwa maana ameshapitisha maamuzi ya moja kwa moja kwenye moyo wake kwamba wewe unaamini Mwenyezi Mungu yupo, Allah yupo. Kwa hiyo hakuna tena atakayekutia mashaka juu ya uwepo wake. Na kama kuna mtu anaamini pia Mungu hakuna, hakuna wa kumtia mashaka. Kama ameitakidi kwamba hakuna Mungu ndio kafiri. Yaani yule anayeitakidi kwamba hakuna Mungu ndio kafiri. Lakini yule anayeamini kwamba Mungu yupo, kwa vyovyote itakavyokuwa, mimi naamini Mwenyezi Mungu yupo, na akawa hana mashaka yoyote. Lakini akasema fala aqidatul islamiyatu, itikadi ya Kiislamu, taani, inamaanisha. Tunaposema sasa itikadi hiyo ilikuwa ni kilugha na kiistilahi. Sasa Kiislamu, sasa katika upande wetu wa Kiislamu anasema al-imanu lijazimu billahi ta'ala, ni imani ya moja kwa moja ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yajibu lahu mina tauhidi, na yale ambayo ni wajibu kwake kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na tauhidi, wa taa, na kumtii, kwa sababu huwezi kumtii yule ambaye una mashaka naye, kwamba anapokuamrisha kama una mashaka naye huwezi kumtii. Lakini kama hauna mashaka naye, unamwamini kisawasawa, hata oda zake, amri zake anazozitoa lazima uzikubali. Wa bimalaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal qadari, na kuamini qadari, wasairi ma thabata min umuri lghaib, na yaliyobakia mengine ambayo yamethibiti katika mambo ya ghaibu, wal akhbari, na habari ambazo umepewa au umeelezwa, wal usuli, na misingi ambayo ilmiyatan kanati au amaliyatan, ikiwa ni mambo ambayo yanahitaji, yani ni ya kielimu au ni ya kivitendo. Katika mambo ya misingi kuna yale ambayo yanahitaji elimu, kama ambayo tunaposema kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au nguzo za imani zote, haya ni masala ya kielimu. Lakini amaliyatan ni yale ambayo tunafanya kwa vitendo. Kwa mfano kama nguzo za Uislamu nyingi zinahusisha vitendo. Kwa hiyo vyote hivi unapaswa kuviamini kwamba umeambiwa uswali swali, umeambiwa funga unatakiwa ufunge, unaambiwa utoe zaka unatakiwa utoe zaka. Hiyo ndiyo amalia, manake unatenda kwa vitendo. Baada ya kuwa Sheikh ameeleza aqida ya Muislamu ambaye hana mashaka na hivi vitu, na vile vile katika tauhidi nyongeza hapa Shekhe ameweka kwenye hashia, wa minhu tauhidu liasmai wa sifati wa tauhidu liibada, na miongoni mwayo ni tauhidi ya majina na tauhidi ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha Mungu katika ibada. Kwa hiyo yanayowajibika katika tauhidi ni pamoja na tauhidu rububia, na vile vile tauhidu asmai wa sifati na tauhidu ibada, kumpwekesha Mungu katika ibada na katika sifa zake. Lazima umpwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema Allah ana mikono miwili, basi ujue mikono yake ni ya kipekee, Yaani haifananishwi na mnyama yoyote, haifananishwi na binadamu yoyote. Usije ukasema kama ana mikono miwili si kama ya kwetu. Mungu ana vidole, lakini vidole vyake havifanani na yoyote. Vidole vyake ni vya kipekee. Kama ambavyo dhati yake hatuijui, basi na hizo sifa zake kama amejisifu ana mikono mwenyewe, hatuna sababu sisi ya kuweza kumjazia maneno. Lakini jambo lingine nasema as-salaf, neno as-salaf tukasema hum sadiru hadhihi al-umma, sema nayo salafu ni chanzo au chimbuko au ndio mwanzo wa umma huu, mina sahaba. Kwa hiyo ikisemwa salafi tunarudi kule mwanzo kabisa, ambao ni akina nani? Ni masahaba wa tabi'in na tabi'in wa aimmatil huda, na maimamu wa uongofu. Fil quruni thalathati almufaddala, tatu ambazo ni bora, katika karne tatu ambazo ni bora. Wayutlaqu ala kulli man iqtada bihaulai, na hutamkwa salaf, huitwa salaf kila mwenye kufuata kila mwenye kuwafuata watu hawa anaitwa pia ni salaf. Wasara ala nahjihim fi sairil usuri, na akaenda katika mfumo wao, katika manhaji yao, katika zama zilizobakia. Yani hata kama hakuwa katika hizo zama tatu zilizotajwa katika qurunul mufaddala, akaja baada ya hapo, lakini amefuata mwenendo wa hao waliopita, na yeye pia anahesabika ni katika wao, anaweza kuitwa, anaitwa salafiyun, kwamba huyu ni salafi, kwa maana nisbatu ilaihim, kujinasibisha na hao watu wema. Na Sheikh Fauzan kadhalika anasema almuradu bisalafi salih, makusudio ya salafu salih alqurunu alawwal, ni karne ya kwanza, min hadhihi lumma, katika umma huu, wa hum sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nao ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, min almuhajirina wal ansari, ambao ni katika muhajirina na ansari. Wasabiquna alawwalun, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wasabiquna alawwalun, na waliotangulia wale wa mwanzo, min almuhajirina wala ansari, miongoni mwa muhajirina na ansari, walladhina tabauhum biihsani, na wale wenye kuwafuata kwa wema, kwa kheri, kwa mazuri waliokuja nayo, kwa kuwaiga, kwa elimu, kwa kujifunza kwao, kwa kufuata maarifa waliokuwa nayo. Radhiyallahu anhum, Allah yuko radhi nao, waradu anhu, na wao wako radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waadda lahum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia watu hao jannatin tajri tahtaha anharu, pepo ambayo inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, na watu hao watakaa katika bustani hizo, katika mito hiyo ambayo inapita pombe ndani yake, pombe ambayo tunasema bila baa na pombe ambayo haileweshi. Kuna maziwa, maziwa bila ng'ombe hakuna ufugaji, lakini mito ya maziwa inapita. Kuna mito ya asali bila nyuki, wewe unakunywa tu. Dhalika alfawzul adhim, huko ndio kufaulu kulikokuwa kukubwa. Huku ukinywa maziwa lazima ufuge ng'ombe, kama hujafuga lazima uletewe, lakini kule unakunywa maziwa wala uhangaiki na ufugaji, unakunywa asali wala uhangaiki na nyuki. Kwa hiyo hizi ni katika starehe alizowaandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao watawafuata wema waliotangulia, hata kama hawakuishi kwenye karne zile bora, na wao wanakuwa ni katika hao, wanahesabika ni katika masalafi. Kwa hiyo usalafi sio wa mtu mmoja, hichi ni kikundi, na yeyote atakayejinasibisha kikweli kweli kililahi atakuwa anafuata mwenendo wao na yeye anahesabika ni katika hao.
Lakini si kwa madai tu, kudaidai kimdomodomo, lakini kivitendo sivyo. Jambo lingine Shekhe anasema Ahlu Sunna wal jamaa. Ahlu Sunna wal jamaa ni akina nani? Anasema hum man kana ala mithli ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahabuhu. Ahlu Sunna wal jamaa ni wale ambao wamefuata yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa hiyo ukiangalia salaf na ukiangalia Ahlu Sunna wal jamaa ni maana ambazo zinakaribiana au zinakutana katika makusudio, kwamba yote ni kufuata yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema salaf maanake ni masahaba, na imamu wa masalaf wote ni Rasulullah, ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu asikutie shaka yoyote kama umeshika vizuri na unamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, usibabaishwe na yoyote mwenye kuja na cha kwake. Kwa hiyo Ahlu Sunna wal jamaa hawa ni wale ambao wamefuata yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Wasummu ahla sunna, na wakaitwa kuwa ahla sunna liistimsakihim watibaihim lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Wameitwa ahlu sunna kwa sababu ya kushikamana kwao na kufuata kwao sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeyote anayeshika vizuri, anayeng'ang'ania vizuri, anayefuata kwa nguvu zote sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ambao wakaitwa ahlu sunna, yani watu wa sunna, manake ni wapenzi wa sunna, ni watu ambao wameshika sunna ndio wenyewe, yani wale ambao wameshika sunna kindakindaki, yani wao sunna ni yao, yani wanaipenda sunna, hata ukikata ingekuwa damu inatoka kwamba ni sunna. Wakaitwa hivyo ahlu sunna kwa sababu ya kupenda na kushikamana na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile anasema wasumu aljamaa, na wameitwa aljamaa liannahum alladhina ijtama'u ala alhaqi, wameitwa aljamaa katika maneno mawili ahlu sunna wal jamaa. Neno ahlu sunna tumeona maana yake, sasa amekuja katika neno aljamaa, liannahum alladhina ijtama'u ala alhaqi, kwa sababu wao wamekusanyika kwenye haki. Kwa hiyo kule kukusanyika ndio wakaitwa aljamaa. Wamekusanyika kwenye nini? Kwenye haki. Sio kila mkusanyiko utaitwa aljamaa iliyokusudiwa hapa, lakini hawa jamaa ni jamaa ambayo imekusanyika katika haki. Walam yatafarraqu fi dini, na hawakutengana katika dini, hawajawa makundi makundi katika dini. Wajtamau ala a'immati lhaqi, na wakakusanyika juu ya maimamu wa haki, wale viongozi mashekhe wakubwa, kibarul aimma, katika maimamu wakubwa. Walam yakhruju alaihim, na hawajatoka katika manhaji yao, katika miongozo yao. Watabau ma ajma alaihi salaful umma, na hawa aljamaa wakafuata yale ambayo umma salaful umma wamekusanyika, wamekuwa na ijmaa katika jambo fulani, na wao wanafuata hivyo hivyo. Kadhalika Sheikh anasema walamma kanu hum almuttabi'ina lisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam almuqtafina lilathari, na ilivyokuwa wao wanafuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kule kuiga na kuathirika na athari na sunna, sumu ahla alhadithi, wakaitwa kuwa ni watu wa hadithi, wa ahla alathari, na wakaitwa pia ahlul athari, watu wa athari, manake wenye kufuata hadithi. Yote hayo ni majina tu. Wa ahlu tiba, na wakaitwa ni watu wa kufuata, si watu wa kuzua. Yani wao ni ahlu al-ittiba, kwa maana ni watu wa kufuata, si watu wa kuzua. Wayusammuna, na wanawaita ataifatul mansura, Na vile vile wanaitwa ni kikundi ambacho ni chenye kunusurika. Wal firqatu najia, na ni kikundi chenye kuokoka. Yani kwa ujumla wake walivyo ni katika kikundi ambacho kitanusurika, yani njia yao ni njia ya sawa, ijapokuwa sio kila mtu atakayeingia kule atanusurika. Yani inawezekana mwingine atanusurika baadaye, yani kuna mwingine atanusurika baadaye, kwa sababu kuna watu ambao ni wanatauhidi na wameshikamana na haya, lakini kuna makosa ambayo walimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakuwatoa katika akida au katika tauhidi, ambao wako katika mashiatillah, katika matashi ya Mwenyezi Mungu, ima kuwasamehe au kuwaingiza motoni baadaye awatoe. Lakini makundi mengine yanayofuata zile njia ni kwamba kule wanakoelekea ni wanaenda motoni, japo kuwa kuna wengine pia kule wanaweza wakanyofolewa, mtu akapona kulingana na labda alifuata kwa sababu ya kutokujua, alifuata kwa sababu tu hakufahamishwa vizuri, akafahamishwa vizuri, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda haki. Tayib, Shekhe baada ya kueleza hizi istilahati, kwa hiyo maneno hayo ukisikia Ahlu Sunna wal jamaa na ukasikia hawa ni salaf, jua hawa wote ni kitu kimoja, lengo lao ni moja. Kwa hivyo baada ya kutoka kwenye taarifati hizi ambazo tumelenga kwamba angalau ziwe katika akili zetu, kila mmoja aweze kuzifahamu na asije akaona kwamba akiitwa kwa jina hili atakuwa ni mgeni au akiitwa kwa jina hili atakuwa basi haiko katika manhaji sahihi. Kwa hiyo Sheikh akasema qawaidun wa usulun fi manhaji talaqi wal istidlali. Kwa hiyo akaweka qaida na misingi katika manhaji ya kupokea taka dalili, manhaji ya kupokea na kutaka dalili. Kwa hiyo jambo la kwanza anasema masdaru la aqida, lazima mtu ajue chimbuko la aqida yake anaipata wapi. Shekhe anaeleza huwa kitabullah, nayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallama as-sahiha, na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo sahihi, wa ijma'u salafi salih, na ijma'i ya salafi salih. Kwa maana kila watu wana salafu wao, lakini kuna sisi salafu wetu ni wale ambao ni wema, sababu salafu ni yule yote aliyetangulia. Hata mtu akikutangulia kwenye umri ni salafu kwako hiyo, lakini kisheria tunasema ni masahaba, ni wale ambao wamefuata manhaji sahihi. Kwa hiyo ukienda kwa watu wabaya, wana salafu wao, jamii ya Kifiraun wana salafu wao, kwamba wanafuata matendo ya kina Firaun, na hao Firauni ni katika masalafi kwa upande wao, masalafi ambao ni wabaya. Kullu mbili anasema kullu ma saha min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kila kilichoswihi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajaba qabuluhu wal amalu bihi, ni wajibu kufanyia kazi, ni wajibu kuikubali na kuifanyia kazi. Wa in kana ahadan fil aqaidi wa ghairiha, hata kama ile hadithi ni katika hadithi ambazo ni ahad, sio mutawatir, katika mambo ya itikadi na mengineyo, inafaa hadithi hiyo kuikubali na kuifanyia kazi. Jambo la tatu, almarji fi fahmi alkitabi wa sunna, marejeo ni katika ufahamu wa kitabu na sunna, kwamba namna ya kuifahamu Qur'ani na sunna ni kwa kuzingatia hizo nusus almubayyinatu laha, sababu Qur'ani kwa Qur'ani, Qur'ani inatafsiriwa kwa Qur'ani yenyewe, yani Qur'ani inajitafsiri na inatakiwa kurudisha Qur'ani kwa Qur'ani au kutafsiri Qur'ani kwa sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema huwa nususul mubayyinatu laha wa fahamu salafi salih, na ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa Hiyo kuifahamu Qur'ani na Sunna na kwa kutumia nusus, dalili zinazobainisha kitabu na zinazobainisha sunna yenyewe, kwa sababu Qur'ani kwa Qur'ani inajibainisha, au Qur'ani kwa sunna inajibainisha, au sunna inatafsiriwa na sunna nyingine. Waman sara ala manhajihim min al-aimma, na vile vile kwa wale ambao wamepita katika manhaji hiyo. Ina maana tunaweza tukaielewa Qur'ani kwa wale watu ambao ni katika kibaru la ulama walio tafsiri Qur'ani, walio tafsiri sunna, wameielewa sunna kwa ufahamu huu, na sisi tunafuata. Wala yuaridu ma thabata min dhalika bimujarradi ihtimalati lughawiyya, na wala hapingi au hakupingwi katika hayo yaliyothibiti na mujarradi tu wa ihtimali za kilugha. Kama wale ambao wanasema kullu bid'atin dalala, wanasema hiyo kullu pale ni kullu gani hiyo? Ina maana Mtume alikuwa hajui hii ni kullu gani na alikuwa anazungumzia nini? Kwa hiyo mtu anaanza kusema kwamba sio kullu zote, anataka kuleta utata kwake yeye, lakini ni jambo ambalo tunalitakiwa kulirudisha kwa wema waliotangulia. Walielewa vipi? Masahaba walielewa vipi? Walielewa kuna bid'a nzuri? Au Mtume alivyokuwa anasema kullu bid'atin dalala, alikuwa anamaanisha baadhi ya bid'a. Kwa hiyo mtu asianze kuleta lugha lugha kana kwamba yeye ni Mwarabu sana, anajua Kiarabu kumpita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au akawapita masahaba ambao waliipokea dini hii. Kadhalika jambo lingine, usulu dini kulluhu, misingi ya dini yote. Kad bayyanaha nabii sallallahu alaihi wasallam, ameibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Walaisa li ahadin an yahdutha shay'an, na hana haki yoyote mtu yoyote akazua jambo lolote, zaiman, akiwa annahu min ad-dini, kwamba jambo hilo ni katika dini. Na sisi tunatakiwa tumtii Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa namna yoyote ile anavyotuamrisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yuti llaha war rasul, na yeyote akiwa ni mwanaume au mwanamke, akiwa ni mwembamba au kajazia, akiwa ni cheupe au ni cheusi, atakaye mtii Allah na akamtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, hao ni watakuwa pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu minan nabiyyin, katika manabii, wasiddiqin, na katika wasema kweli, washuhada, na mashuhada wa kivita, wasalihin, na watu wema. Wahasuna ulaika rafiqa, na hao ndio waliopata marafiki wazuri. Dhalika alfadlu min Allahi, na hizo ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahamu ya kwamba hizo ni fadhila za kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi aliman, na Mwenyezi Mungu anatosha kabisa kwa elimu yake. Allah ni mjuzi bila mipaka, anajua nani anastahiki kuwa pamoja na manabii, nani anastahiki kuwa pamoja na watu wema, nani anastahiki kuwa pamoja na mashuhada. Kwa hiyo hamuingizi yoyote tu bali anamuingiza kwa elimu yake. Yaani anajua huyu kwa sababu fulani ambazo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anazijua, ndiyo anakupa uwezo na hamu na upendo wa kujisikia raha tu wewe kumtii Mungu, wewe sallallahu alaihi wasallam. Na ukikuta jambo hilo unalo, basi usije ukalipoteza. Pia anasema ataslimu lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba kusarenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhahiran wa batinan, kidhahiri na kindani. Yani kwa dhahiri yako usarende, uonekane kwamba unakubaliana na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu awe amesarenda kwa vyovyote vile. Fala yuaridu shay, Min alkitabi au sunna, asipinge chochote katika kitabu wala sunna as-sahiha biqiyasin wala dhawqin wala kashfin wala qawli shaykhin wala imamin wa nahwi dhalika. Yani asipinge kauli ya Mwenyezi Mungu wala kauli ya Mtume kwa kutumia kiasi au kwa kutumia vionjo fulani au kwa kutumia kauli ya shekhe ukapinga kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam au kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Misingi hii tunaoizungumza ni misingi kwa watu ambao ndio wanaostahiki kuitwa Ahlu Sunna, ndio wanaostahiki kuwa na jina as-salaf. Lakini ukijikuta kwamba wewe hauko tayari kwenye kusarenda, hauko tayari kwenye kumkubali Mwenyezi Mungu na kukubali sunna, jua una kasoro katika kuwa katika kundi hili. Lakini jambo lingine pia anasema kipengele cha sita, al-aqilu sarihu, yani ile akili salama, akili salama, akili ya wazi, muwafiqu linaqli sahihi, akili iliyo salama inaafikiana na nakli sahihi, wala yataaradu qat'iyani, na wala vitu viwili ambavyo vyote ni qat'iyya haviwezi vikapingana, minhuma abadan, hakuna kitakachompinga yoyote. Yani dalili ni sahihi, alafu akili yenyewe pia ni salama, havipingani. Wa inda tawahumi taarud yuqaddamu naql, na wakati wa mtu kutokuelewa kuwa katika makosa fulani, kukatokea mgongano anavyoona yeye, basi kinachotangulizwa ni naql, inatangulizwa dalili, kwamba kumetokea mgongano kati ya akili na dalili, unaacha akili unatanguliza nini? Unatanguliza dalili. Katika kipengele kingine namba 7 anasema yajibu liltizamu bila alfadhi shar'iyya, ni vizuri kulazimiana na matamshi ya kisheria fil aqida, katika mambo ya itikadi, watajannubu la alfadhu libidaiya, na kujiepusha na maneno na matamshi ya kibida, allati ahadathaha nnasu, ambayo watu wameyazua. Wala alfadhu almujmala almuhtamala, na vile vile kujiepusha na matamshi ambayo ni ya jumla jumla na yale ambayo yenye ihtimali, yani yanaweza kuwa na maana zaidi ya moja, lilkhata'i, katika khata, katika makosa, na wasawab, na katika sawabu. Yastafsiru an maanaha, kama mtu hajaelewa basi atataka istifsari, atataka afahamishwe kama maana kwake haijakaa sawa sawa. Fama kana haqqan athbata bilafdhihi shar'iyyin, kile kitakachokuwa ni haki atakithibitisha kwa tamko la kisheria. Wama kana batilan radda, na kile kitakachokuwa ni batili nacho atakikataa au atakiacha. Kipengele cha 8 au kaida ya 8 katika msingi huu anasema al-ismatu thabitatun lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, isma imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wal ummatu fi majmu'iha maasuma, na umma kwa ujumla wake umewekewa kinga, yani umma wa Kiislamu umekingwa na kupotea, kama ambavyo Mtume amekingwa na kupotea au amekingwa na kukosea, na vile vile umma wa Kiislamu umekingwa kwa ujumla wake. Maasumatu min alijtimai ala dalala, yani umma wa Kiislamu na kuto kujikusanya kwenye upotevu. Wa amma ahaduha fala ismata, ama mmoja mmoja hakuna kinga. Yani mtu mmoja mmoja katika umma wa Kiislamu hana kinga ya kuto kupotea. Yani mtu mmoja mmoja anaweza akapotea, lakini umma wa Kiislamu kwa ujumla wake umewekewa kinga, hauwezi ukakusanyika umma wa Kiislamu katika upotevu. Fala ismata li ahadin minhum, kwa hiyo hakuna kinga ya mtu mmoja mmoja aseme kwamba mimi nimekingwa siwezi nikapotea.
Wama ikhtalafa fihi liaimma wa ghayruhum famarji'uhu ila alkitabi wa sunna. Wama ikhtalafa fihi liaimma, na yale ambayo maimamu wametofautiana na wengineo, tukiwaondoa maimamu, marejeo yake ni kwenye kitabu na sunna. Marejeo yake tunatakiwa turejee kwenye kitabu na sunna. Fama qama alaihi dalilu qubila, kile ambacho kitasimama dalili kitakubaliwa. Ma'al i'tidhari lilmukhtii min mujtahidi lumma, pamoja na kumpa udhuru yule ambaye amekosea katika wale wenye kujitahidi katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo wanazuoni huwa wanatofautiana, wanaweza wakakhtalifiana katika jambo fulani. Sasa lile ambalo litakuwa limesimama na dalili zake tunalichukua, na yule ambaye tutaona kwamba amekosea tunampa udhuru, kwa sababu ni katika jambo la jitihada, kwa sababu ikhtilafu za wanazuoni huwa zinatokea katika mambo ya jitihadi, yani mambo ambayo hakuna dalili qat'iyya iliyokuja ikakata. Kwa maana tunaangalia yule ambaye ameenda zaidi na mashiko katika kufanya tarjihi kwake, kurajihisha juu ya mambo hayo, ndiyo tunaweza tukashikamana nayo. Lakini mwingine hatuwezi kusema huyu kwa kuwa amekosea basi ni mtu wa bid'a, tukamtoa kwenye manhaji. Tayib. Kipengele kingine anasema cha tisa, fil ummati muhaddithuna mulhamuna, katika umma wa Kiislamu kuna watu ambao ni muhaddithun, ni watu ambao ni wahadithi, na kuna watu ambao wanapata ilham. Ka Umar bin al-Khattabi, kama Umar bin al-Khattabi alikuwa anapata ilhamu ya mambo ya kheri mbalimbali, alikuwa anaafikiwa na Mwenyezi Mungu katika mambo fulani fulani, yani analifikiria jambo fulani na dalili inashuka, au analisema jambo fulani na dalili inakuja inamuunga mkono. Kwa hiyo anasema waruya saliha haqun, na ndoto njema ni haki. Wa hiya juz'u minan nubuwa, na ndoto njema ni sehemu katika unabii, kwani kuna manabii ambao walikuwa wanaota ndoto ambayo ni njema. Walfirasatu aswadiqa, na kuna kipawa, yani alfirasa ni ule utambuzi, ni zile stadi ambazo ni za kweli. Mtu anaweza akamwangalia mtu usoni akajua huyu ana matatizo fulani. Yani watu ambao wanatambua kupitia dhahiri ya mtu akatambua undani wake. Anaweza akakuangalia hivi unavyoongea ongea na unavyopepesa pepesa macho akajua huyu ni muongo, huyu ni tapeli. Na hata ukifuatilia kweli unakuta kweli yule ni muongo na ni tapeli, kwamba hayo mambo yapo. Wafiha karamatu, na vile vile katika Uislamu kuna vitu vinaitwa karama. Kuna vitu vinaitwa karama. Wa mubashiratu, na kuna vitu vinaitwa bishara, yani mtu kutabiri kitu, kuona kwamba kitu fulani kinaweza kikatokea. Bishartin muwafaqatiha lilshari'i, hizo karama na hizo bishara lazima ziwe zinaafikiana na sheria. Siku hizi unashangaa sana mtu kafiri unaambua ana karama, yaani huyu kafiri amewezaje kupata karama? Hakuna karama kwa mtu ambaye ni kafiri. Karama ni kile kitu ambacho kinaenda kinyume kabisa, kinavunja zile ada za watu, kinahalifu ada watu. Hiyo ndio inaitwa ni nini? Ni karama. Na hizi anawapa Mwenyezi Mungu waja wake waliowema. Walaisat masdaran lilaqidati wala liltashri'i. Kwa hiyo karama na bishara hivi sio chimbuko la itikadi na wala sio chimbuko la sheria. Kwa hiyo hatuwezi kuweka sheria kwa sababu ya karama. Hatuwezi kutumia karama kuweka sheria. Yaani sheria haitokani na karama, Sheria haitokani na ndoto, sheria haitokani na bishara. Kwa hiyo hivi havihusishwi kabisa na sheria kwenye itikadi na katika sheria. Lakini kipengele kingine anasema almirau fi dini madhmumun, kuzozana kwenye dini, mijadala kwenye dini ni jambo baya, ni jambo madhmum. Walmujadalatu bilhusna, na kujadiliana kwa wema mashrua, kujadiliana kwa wema kwa lugha nzuri ni jambo ambalo liko kisheria. Wama saha nahyu anil khawdi fihi, na yale ambayo kumeswihi katazo kuzama ndani yake wajaba imtithalu dhalika, ni wajibu watu kuacha hilo. Kuna wao mengine mmeambiwa msijadili sana mambo haya, msiingie ndani sana. Kwa hiyo ni wajibu wakati huo kuacha kuyajadili mambo hayo ambayo sheria imekataza. Wayajibu liimsaku anil khawdi fima la ilma lilmuslim, na kuacha kuzama kwenye mambo ambayo Muislamu hauna elimu nayo. Usiingie kwenye mambo ambayo hauna elimu nayo. Watafwidhu ilm dhalika ila alimihi subhana, na kuegemeza elimu ya hilo kwa mjuzi wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, jambo lingine la 11 au kaida ya 11, yajibu liiltizamu bimanhaji lwahyi, ni lazima kulazimiana na manhaji ya wahai fi raddi, katika kufanya raddi. Manhaji ya wahai katika kufanya raddi, kama yajibu fil i'tiqadi wa taqriri, kama ilivyokuwa ni wajibu katika kuitakidi kutegemea wahai na katika kukiri juu ya jambo fulani. Fala turaddu albid'a bibid'a, haifanyiwi raddi bid'a kwa kutumia bid'a. Wala yuqabilu au wala yuqabalu tafritu bilghuluwi, na wala haifanyiwi muqabala atafritu kwa ghuluwi, yani yule ambaye yuko chini sana, anapunguza sana, anapuuza sana, basi wewe ukaja ukaamua kupitiliza. Wala alaksu, wala kinyume chake, kwamba haifai kufanya ghuluu, kupitiliza katika mipaka. Dini ya Uislamu ni dini ya wasat, ni dini ya kati na kati, ni dini ambayo haichukui upande mmoja ikaacha upande mwingine. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukawa unafanya ibada usiku na mchana. Mwanaume mchana amefunga, usiku amesimama qiyamu laili, mpaka mke anakosa haki zake, kwa sababu usiku umesimama qiyamu laili, alafu mchana umefunga, kwamba wewe unafanya dini sana, wewe unaabudu sana, kwa hiyo unanyima watu wengine haki zao. Kwa hiyo mtu asifanye ghuluu sana na wala asiache sana mambo ya dini akaona kwamba huku ni kufanya tashaddud. Lakini kipengele cha 12 ambacho anasema kullu muhdathatin fi dini bid'a, kila uzushi katika dini ni bid'a. Kila uzushi katika dini ni bid'a. Wa kullu bid'atin, na kila uzushi dalala, ni upotevu. Wa kullu dalalatin finnari, na kila upotevu ni motoni. Huu ni msingi katika misingi ya ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo Muislamu yoyote mahala popote alipo, kama umeambua hii ni bid'a, okay, kuna wengine wanasema ni bid'a nzuri na wengine wanasema ni bid'a mbaya. Je, ni bora uendelee na hiyo bid'a alafu baadaye ukaenda ukakuta kumbe ilikuwa ni bid'a mbaya, au ni bora uiache? Kwa sababu kama ni dini Mtume asingeiacha, kama ni dini masahaba wasingeiacha, na dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imekamilika, na masahaba waliifuata dini hii Kwa ukamilifu na hawana upungufu. Kwa hiyo Muislamu, ni juu yako wewe kujua ya kwamba mimi nachohitajika ni kufuata kile ambacho ni sahihi. Hakuna kitu kibaya kama unafika mbele ya Allah unahukumiwa kwamba wewe umefanya uzushi au umefanya kitu ambacho ni katika upotevu. Baada ya kumaliza msingi wa kwanza na ambao ni manhaji talaqi wal istidlali na kaida zake, kwamba huu ni msingi au mfumo manhaji ya kupokea na kutaka dalili. Tumeona hivi vipengele vyote ambavyo viko 12. Kwa hiyo shekhe baada ya kumaliza hapa anakuja katika sehemu ya pili ambayo ni atauhidul ilmiyu al-i'tiqadiyu. Na hapa tauhidi wanachuoni wa Kiislamu wanaigawa katika sehemu kuu mbili, japo kuwa tunafahamu wanazuoni wameigawa tauhidi katika sehemu tatu, lakini wanaigawa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo ndiyo shekhe ameiweka hapa na ni tauhidi al-ilmiyu al-i'tiqadiyu, na kipengele cha msingi wa tatu ambao ni tauhidul iradiyu at-talabiyu, tauhidul uluhiyya. Kwa hiyo kama alivyosema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwamba tauhidi fil ithibati, kwamba tauhidi ziko aina mbili, tauhidi fil ithibati wal ma'rifa. Hii ni tauhidi ambayo ni katika ithibati na katika maarifa. Na tauhidi ya pili ni tauhidi fi talabi, ni katika kule kutaka, wal qasdi, na kusudio. Kwa hiyo hii ya talabi ni ile ambayo inakutaka ufanye, inakutaka uache. Lakini hii ambayo ni ya ithibati na maarifa ni ile ambayo inahusisha na wewe kuthibitisha kwamba ukubali kuwa Mungu yupo, ukubali kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kadha wa kadha na ana sifa kadha wa kadha. Hii ni wewe unathibitisha uwepo wa Mungu na sifa za Mungu na kuwa na maarifa. Na ndio maana katika masala haya ya aqida, raha yake ya aqida anaweza kuibeba yoyote. Yaani kutenda inawezekana baadhi ya watu wakashindwa, lakini aqida ni mambo ambayo yanafaa kubebwa na kila mtu. Yaani hata kama wewe ni maskini, aqida si unabeba moyoni, unaweka moyoni. Kwa hiyo haikupi tabu, haikupi shida. Lakini ama utekelezaji, utendaji, inawezekana hili baadhi ya watu wakashindwa kulingana na uwezo. Kwa mfano kama kwenda kuhiji, inawezekana mtu akashindwa kwa sababu akasema ni uwezo. Lakini kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini sifa za Mwenyezi Mungu, hapa hakuna cha kubeba, ni kitu ambacho unatakiwa ukubali kwenye moyo wako, ukitishe katika moyo wako, ukubali katika akili yako, ukubali katika maarifa yako, umtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa haraka haraka kipengele hichi tutaenda nacho hivyo hivyo kama muda hautatosha, lakini uelewe kwamba kipengele cha kwanza kinahusiana na elimu na itikadi. Kipengele cha pili kinahusiana na tauhidi ya iradiu, kwa maana twalabu au talabiu, inayotaka mtu afanye na inataka mtu asifanye, kwamba ufanye ibada usifanye ushirikina. Kwa hiyo katika hii anasema kaida ya kwanza, al-aslu fi asma'illahi wa sifati, asili au msingi katika majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake ni ithibatu ma athbatahu Allahu li nafsihi au athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kuthibitisha yale ambayo Mungu mwenyewe amejithibitishia au yale ambayo Mungu amethibitishiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kuleta longolongo, bila kuleta kubadilisha badilisha, kuanza kuleta kaifia. Mungu amethibitisha mwenyewe, bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake miwili imekunjuka. Kwa maana Mungu ana mikono miwili. Usianze kuleta kaifia, labda itakuwa kama ya nani, labda imekaa kaaje, usilete kaifia.
Mungu amethibitisha na mikono, usije ukaanza kusema sio mikono, itakuwa ni nguvu, itakuwa ni neema. Kwa sababu ukisema mikono, hata mwanadamu si ana mikono. Lakini je, ukisema ni nguvu, kwani mwanadamu hana nguvu? Wewe hauchoti maji ukabeba ndoo, sio nguvu umetumia? Sasa hizo nguvu zinafanana na za Mungu. Mungu ana nguvu na ana mikono. Kwa hiyo usimuondolee mikono ukasema ni nguvu. Wewe humjui Mungu, yeye mwenyewe amethibitisha mimi nina mikono. Kwa nini unamsemea? Kwa hiyo alichojisemea Mungu msemee hivyo hivyo, sema hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na wewe sema hivyo hivyo. Anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hana mfano wa chochote na hali ya kuwa anasikia na anaona. Sisi hapa tulipo tunasikia na tunaona. Kusikia kwetu sio kama Mungu anavyosikia, kuona kwetu sio kama anavyoona Mungu. Hapa mimi nilipokaa, inawezekana nyuma sioni kilichopo, inawezekana inzi yuko mgongoni mwangu lakini simuoni. Mimi nasikia na mipaka ya kusikia. Kuna wakati usiku unahitaji kulala, hutaki kusikia. Unaonaje kama ingekuwa hata ukilala masauti yanafika tu yote yanatoka baya yanakuja kwako? Kuna kulala hapo. Kuna hisi zingine ukiingia unafikiri umeingia studio. Sawa. Chukulia makelele yale kama yangekuwa yanafika hata ukiwa nyumbani. Kwa hiyo kusikia kwetu na kusikia kwa Mungu hakufanani kabisa. Mungu anasikia samaki, anasikia wadudu, anasikia kila kitu. Sisi wakikujia watu wawili hapo wanakusemesha, mbie mbwa aongee mmoja, mwingine anyamaze. Wawili tu. Huwezi kuwasikiliza kwa mpigo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaweza kaingia msikitini wote wanaomba kwa wakati mmoja, kwa sekunde moja, misikiti yote duniani. Bado hawaambii watu warushe, embu acheni kwanza. Nasikiliza wadaku. Nasikiliza wambea. Wote anawasikiliza kwa wakati mmoja. Na wakati huo ndege nao wana maombi yao, samaki nao wana maombi yao, vibaka nao wana maombi yao. Yako yanakubaliwa, yako sio kubaliwa. Lakini Mungu hasemi nyie vibaka, hebu subirini sikiliza hao wanaosali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafananishwi kwenye kusikia wala katika kuona, wala ukiambua na mikono usifananishe wala usilete taswira. Huku ndio kumpwekesha Mungu na ndio kumjua Mungu. Inataka umjue Mungu ana sifa zake za kipekee, hasifanani na yoyote. We leo mkono wako unaweza ukalala ukasema asubuhi mkono unauma niliulalia. Huo ni udhaifu, huo ni wa mkono. Unaweza ukaanguka ukatenguka, unaweza ukaanguka ukajeruhika, unaweza ukaanguka ukavunjika mkono. Hayo ni madhaifu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametakasika, hana mapungufu, hana dosari, hana kasoro. Mungu ana miguu, lakini miguu sio kama yetu. Lakini kipengele kingine nasema atamthilu wa ta'tilu fi asma'illahi wa sifatihi kufrun, kuleta tamthili, kufananisha au kuikosesha, ukasema sio mikono ni nguvu, katika majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, huo ni ukafiri. Huo ni nini? Ni ukafiri. Kwa hiyo hayo yanatakiwa mtu asiyaingize kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kipengele kingine anasema, naenda haraka haraka kulingana na muda, wahdatul wujudi, vile vile itikadi ya watu kuitakidi kuwa Mwenyezi Mungu amejipenyeza kwenye viumbe, ya i'tiqadu hululi llahi ta'ala fi shay'in min makhluqatihi, yani kuitakidi kuwa Mwenyezi Mungu amejipenyeza kwenye hili kopo hili bobo la maji, kwamba hapa Mungu ameingia, yuko ndani. Yani katika kila kitu kuna Mungu ndani. Huu ni ukafiri. Huu ni nini? Ni ukafiri. Yani itihaduhu bihi au itihaduhu bihi, au kuwa Mungu ameungana na vitu. Yani Mungu ameungana na jua, Mungu ameungana na bahari, Mungu ameungana na miti. Kwa hiyo kwenye miti kuna Mungu, kwenye paka kuna Mungu, kwenye mbwa kuna Mungu. Ukimwona mbwa umemwona Mungu. Kullu dhalika kufrun mukhriju min almilla, yote hayo ni ukafiri, yanamtoa mtu katika mila ya Uislamu. Na itikadi hiyo ipo kwa baadhi ya Waislamu katika makundi ambayo yamepotea.
Kipengele kingine anasema al-imanu bil malaikati likrami ijmalan wa amma tafsilan fabima saha bihi dalilun, kuamini malaika watukufu kwa ujumla, ama kwa kunyambua moja moja kwa wale ambao kumeswihi dalili, min asmaihim wa sifatihim, katika majina yao na sifa zao, wa a'malihim bihasabi ilmi almukallaf, na kazi zao ni kulingana na elimu ya mtu ambaye ni mukallaf. Kwa hiyo tunaamini malaika wa Mwenyezi Mungu wapo, ima tunawajua au hatuwajui. Wale tuliowatajiwa majina tunawafahamu na kazi zao, tunapaswa kuwaamini, na wale ambao hatuwajui tunapaswa kuwaamini. Tano, al-imanu bil kutubi almunazzala jami'uha, ni kuamini vitabu vyote vilivyoteremshwa. Wa anna al-Qur'ana al-karimu afdaluha, na kwamba Qur'ani tukufu ndiyo bora kuliko vitabu vyote. Wa nasikhuha, na Qur'ani imevifuta vitabu vingine vyote. Wa anna ma qablahu taraa alayhi taharifu, na viliokuja kabla yake vimeingiliwa na mabadiliko, watu wameondosha baadhi ya herufi, baadhi ya maneno, baadhi ya mistari. Wa nahu lidhalika yajibu tibauhu duna ma sabaqahu, na kwa ajili hiyo basi lidhalika yajibu tibauhu, ni wajibu kuifuata Qur'ani duna ma sabaqahu, kinyume na hayo yaliyotangulia. Yani sisi tunalazimika kuifuata Qur'ani, tunaachana na Taurati, tunaachana na Injili, tunaachana na Zaburi, tunaachana na nini, kwa sababu kule watu wametia mikono yao. Usiamini, hujui kilicho sahihi ni kipi. Lakini kiujumla sisi tunaamini Mungu aliteremsha Taurati, aliteremsha Zaburi, aliteremsha Injili. Hiyo ni kiujumla. Lakini kitafsiri, ukianza kuingia ndani, mara unaambua hii ni Biblia, sasa hujui ni bibi yupi ambaye alilia. Kwa hiyo huwezi kuelewa kwamba ni kipi ambacho ni sahihi na kipi ambacho sio sahihi. Lakini kwa ujumla kuna Taurati, kuna Injili, hii imetajwa ndani ya Qur'an. Lakini ukianza kutafuta Biblia kwenye Qur'ani huwezi pata. Tayib, al-imanu bi anbiya illahi wa rusulihi, kuamini manabii wa Mwenyezi Mungu na mitume wake, salawatullahi wa salamuhu alaihim, amani rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Wa annahum afdalu mimman siwahum min albashari, na kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu na mitume wa Mungu ni bora kuliko wengine wote katika wanadamu. Wa man zaama ghaira dhalika faqad kafara, na yeyote atakayedai kwamba yeye ni bora kuliko Nabii Ibrahim, huyo ni kafiri. Yeyote atakayedai yeye ni bora kuliko Nabii Isa, huyo ni kafiri. Yeyote atakayedai yeye ni bora kuliko Adamu alayhi salamu, huyo ni kafiri. Yeyote akisema mimi kwanza ni bora, mimi sijawahi kuua, Musa aliua, huyo ni kafiri. Kwa sababu Mungu amesema manabii wote ni bora, mitume wote ni bora kuliko yoyote, na hakuna anayemjua Mwenyezi Mungu zaidi kuliko manabii wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama saha fihi dalilu biainihi minhum, na wale ambao kumeswihi dalili ndani yake, wajaba limanu bihi muayyanan, ni wajibu kuamini kwa kuainisha au kwa aini yake. Wayajibu limanu bisairihim ijmalan, na ni wajibu kuamini wengineo waliobakia kwa ujumla wake. Wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, na kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam afdaluhum wa akhiruhum, na kwamba Muhammadi ni mbora wao wa manabii na mitume na ni wa mwisho wao. Kwamba Mtume Muhammadi ni bora kuliko manabii wote, mitume wote. Wa anna Allaha arsalahu linnasi jamia, na kwamba Mwenyezi Mungu amemtuma kwa ajili ya mitume wote.
Kipengele kingine kinachofuatia, alimanu biinqita'i lwahyi, kuamini kukatika kwa wahai baada Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mtume Muhammadi tunatakiwa kuamini kwamba hakuna wahai tena, Jibrilu hateremki tena. Hii ndio manhaji ya Ahlu Sunna wal jamaa, na kwamba mtume ni mwisho wa manabii na ni mwisho wa mitume. Man yaitakada khilafa dhalika kafara, atakayeitakidi kuna unabii unaendelea, jua huyo ni kafiri. Kipengele cha 8, alimanu bil yaumil akhir, kuamini kuwepo kwa siku ya mwisho na yale ambayo yameswihi katika habari za siku za mwisho, kwamba unatakiwa kuamini, na asiyeamini siku ya mwisho na mambo yanayofungamana na siku ya mwisho, huyo pia amekufuru. Alimanu bil qadari, kipengele cha 9 ni kuamini qadari, khairihi wa sharrihi, kheri na shari, min Allahi taala, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na asiyeamini hivyo pia huyu mtu anakuwa ni katika makafiri. Kwa hiyo hii ni katika misingi ya Ahlu Sunna wal jamaa. Kipengele cha 10, al-imanu bima saha dalilu alayhi min alghaibiyati, kuamini kile ambacho dalili imeswihi ndani yake katika mambo ya ghaibu, kwamba kumekuja jambo la ghaibu hatujawahi kuliona, lakini kumeswihi dalili ndani yake, tunapaswa kuamini hivyo. Kaliesh kalarshi, kuna arshi, arrahmanu ala alarshi sawa, Allah juu ya arshi amelingana. Na kuna kursiyu, na hatujawahi kuiona hiyo kursiyu, kiti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweka miguu yake. Waljanna, na kuna pepo. Wanar, na kuna moto. Wa naimul qabri, na neema za kaburini. Wa adhabuhu, na adhabu, wa adhabihi, na adhabu zake. Wa sirati, na kwamba kuna njia ambayo watu wote watapita. Wal mizan, na kuna mizani itakayopima mema na mabaya. Hivyo ni vitu vya ghaibu tunapaswa kuamini. Wa ghairuha, na vinginevyo, duna taawili shay'in min dhalika, bila ya kubadilisha chochote katika hivyo. Kipengele cha 11, al-imanu bi shafaati nabii sallallahu alayhi wasallam, kuamini uombezi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa shafaatul anbiyai wal malaikati wasalihin, na uombezi wa manabii na malaika na watu wema. Wa ghairihim yauma alqiyama, na wengineo siku ya kiyama kutakuwepo na uombezi. Kwa ujumla wake unatakiwa kuamini hivyo kabla ya kuingia kwenye ufafanuzi wa moja baada ya mwingine. Vipi uombezi wa mtume, vipi uombezi wa malaika na wa manabii. Dakika zilizobaki ni chache, naenda haraka nimalizie hapa kisha tuweze kuhitimisha insha Allah. Kipengele cha 12 ambacho kiko karibu na mwisho, ru'yatul mu'minina lirabbihim yawmal qiyama, waumini watamuona Mola wao siku ya Kiyama. Na hii ni nukta pia muhimu kwamba wewe Muislamu unapaswa kuamini waumini watamuona Mola wao siku ya Kiyama. Fil janna, peponi, wa fil mahshar, na katika mahshar ule mkusanyiko, haqun, ni jambo la haki. Wa man ankaraha au awalaha fahuwa zaighun, na mwenye kupinga au akaleta taawili zake huyu amepotea. Dalun wa hiya lan taqa li ahadin fi dunya, na swala la kumuona Mungu halijawahi kutokea hapa duniani. Hakuna yeyote aliyewahi kumuona Mungu hapa duniani. Unapaswa wewe kama muumini uamini hivyo, hakuna yeyote aliyewahi kumuona Mungu. 13, karamatul awliyai wa salihina haqqun, karama za watu wazuri, auliyaa, marafiki wa Mwenyezi Mungu na watu wema ni haki. Walaisa kullu amrin khariqu lil'adati karama, na sio kila kitu ambacho kinavunja ada za watu, kinaonekana kinaenda tofauti na ada za watu ni karama. Bal qad yakunu istidrajan, Bali wakati mwingine inawezekana ni namna ambayo Mungu anamvuta mtu taratibu ili aweze kumkamata vizuri, aje amwadhibu vizuri, aje amtie kwenye kifungo cha jela ambayo hatoki tena. Waqad yakunu min taathiri shayatin, na wakati mwingine unaweza ukasema ni karama, kumbe ni athari za mashetani. Yaani mtu ana mashetani akaonekana ana karama. Jamaa anaendesha gari amekataa kumpa mtu lifti, kumbe ambaye amekataa kupewa lifti ni mchawi. Anaamua kutuma majini yake yanaenda kuharibu steering. Jamaa anawasha gari haiwaki. Jamaa anaendesha gari anapiga nani hai, kumbe ni mashetani wanafanya kazi yake. Watu wakasema huyu ni mtu wa karama, kumbe ni mikono ya mashaitani wanafanya kazi. Walmubtilina, na watu wa batil. Walmi'yaru fi dhalika, na kipimo cha kujua watu wenye karama za kweli ni kule kuafikiana na kitabu na sunna, au kujua ni za uongo ni adamuha, ni kuto kuafikiana na kitabu na sunna. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sikilizeni, hakika mawalii wa Mwenyezi Mungu, vipenzi wa Allah, hawana hofu juu yao na huko wanakoenda, wala hawana huzuni, hawatahuzunika na hao waliowaacha nyuma. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, mawalii wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wameamini, wenye imani sahihi na wakawa ni wacha Mungu. Hawa ndio tunasema ni mawalii wa Mungu. Lakini ukiona mtu ni fasik, mtu ni muovu, alafu ukaambiwa huyu ni walii wa Mungu, unapaswa ukatae mazima. Hakuna mawalii wa Mungu makafiri, hakuna mawalii wa Mungu watu waovu. Yaani mtu hajui hata sala ya jamaa, hajui hata kwenda msikitini, lakini ukaambiwa na karama. Amezitoa wapi? Ni Mungu gani anatoa karama za matari kusala? Unaambiwa njoo leta tukuombee maji. Unapeleka uombewe maji ili biashara yako iende vizuri. Lete tuiombee chumvi yako, lete tuiombee furuto yako, lete tuiombee nini yako. Yaani unapeleka vitu vyako kwenda kuombewa, kumbe wewe mwenyewe ni walii wa Mungu unashindwa kujiombea, unampelekea shetani wa Mungu. 14 na mwisho, almu'minuna kulluhum awliya'ur rahman. Sheikh anasema waumini wote ni marafiki wa Rahman, ni marafiki wa Allah. Hebu jihisi vizuri kwamba wewe ni katika mawalii wa Mungu. Haijalishi ni wa kike, haijalishi ni wa kiume, haijalishi ni mrefu, haijalishi ni mfupi, haijalishi kwamba umejazia au umekonda, kwamba waumini wote ni mawalii wa nani? Warahmani. Wa kullu mu'min fihi min alwilayati biqadari imanihi, na kila mu'min anayo ukaribu kwa Mungu, anayo msaada wa Mungu anaoupata, na ukaribu wake unategemea sana na imani yake. Kwa kadiri imani ya mtu inavyokuwa inapanda, ndivyo anavyokuwa karibu na Mungu zaidi. Yaani kuna watu wanapoitazama siku ya kiyama anahisi mpaka kana kwamba amefika, yuko kwenye kiyama chenyewe. Yaani anaeleza matukio au akiyatafakari matukio anayatafakari kwa sura ya kuona live. Imani katika aina hii ya tauhidi, ambayo sehemu ya kwanza ni ya ithibati, ambayo ni ya kielimu na kuitakidi. Haya tuliyoyazungumza haya sasa hivi ni mambo ambayo unatakiwa kuitakidi moyoni mwako, asikuondolee mtu, asikutolee mtu. Na kama haya yamekataa kuingia kwako, basi jua ya kwamba wewe bado haujawa ni katika Ahlu Sunna wal jamaa. Jitahidi mambo haya, na darasa hizi kama tutapata muda mwingine wa kuweza kuendelea na sehemu ya pili na kumaliza, ili angalau kupata ujumla wa misingi ya Ahli Sunna wal jamaa. Na wewe hata ukiwa unaishi ukisikia Ahlu Sunna, ukisikia Salafia, usipate tabu, mtu asikubabaishe, kwa maana yake na wewe unaujua usalafi na unafahamu misingi ya usalafi, kuliko kama hauijui, ukiletewa chochote ni rahisi kuondolewa katika mstari na katika laini. Kwa hiyo nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kuyatekeleza haya tuliyoyasikia.
Na kuweza kuwafikishia na wengine waweze kuyajua. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia katika waja wake waliotangulia, katika waja wake wema, katika kundi la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.